Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupitisha azimio la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika kuhusu kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, yani Protocol for Protection of New Varieties of Plants, Plant Breeders' Rights in the Southern Africa Development Community SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya Bunge chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mahamudi Hassan Mgimwa, mbunge wa Mufindi Kaskazini, kwa ushauri walioutoa wakati wa kujadili azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba azimio hili limezingatia ushauri na mapendekezo ya kamati. Chimbuko la azimio hili ni mkataba wa kuanzishwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Development Community SADC. Ibara ya 22 ya mkataba wa SADC, yani SADC Treaty wa mwaka 1992 umebainisha umuhimu wa kuandaa itifaki za kutoa miongozo ya ushirikiano kwenye masuala ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi wanachama wa SADC ziliandaa itifaki ya SADC ya kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea mwezi Mei mwaka 2017. Itifaki hiyo iliidhinishwa na mawaziri wa katiba na sheria wa nchi za SADC Julai mwaka 2017 na baadaye ilithibitishwa na Baraza la Mawaziri wa Kilimo wa SADC Agosti mwaka 2017 mjini Ezulwini, Eswatini. Lengo kuu la itifaki hii ni kutoa mwongozo kuhusu kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea ili kuhamasisha ugunduzi wa mbegu mpya katika ukanda wa SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa nchi zilizosaini itifaki hii ni 7, ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilisaini tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2019 wakati wa mkutano wa nchi wanachama wa SADC uliofanyika Windhoek, Namibia. Aidha, mnamo tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2018 Baraza la Mapinduzi la Zanzibar iliridhia mapendekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasilisha itifaki hiyo bungeni ili iweze kuridhiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki hii ina sehemu 10. Sehemu ya utangulizi, yani preamble, ina kipengele cha kwanza kinachotoa tafsiri ya maneno mbalimbali yaliyotumika ndani ya itifaki hii. Sehemu ya kwanza yenye ibara 5 inabainisha malengo na mawanda ya itifaki hiyo. Miongoni mwa malengo hayo ni kutoa hakimiliki kwa wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea ili kuhamasisha ugunduzi wa aina mpya za mbegu za mazao ya kilimo na kuwawezesha kuwa na mfumo thabiti wa kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Sehemu ya pili yenye ibara 5 ambayo ibara ya 7 inaweka vigezo vya masharti ya kuzingatia katika utoaji wa hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Mbegu itakayohusika inapaswa kuwa mpya, inayotofautiana na nyingine, yani distinct, na inayofanana, yani kuwe na uniformity, na isiyobadilika, yani iwe ni stable. Sehemu ya 3 na ya 4 zenye ibara 14 inabainisha utaratibu utakaotumika katika utoaji wa haki miliki za wagunduzi wa aina mpya ya mbegu za mimea na namna ya kushughulikia maombi ya haki miliki. Sehemu ya 5 inahusu muda wa haki miliki uliotolewa chini ya itifaki ambao utadumu kwa miaka 25 kwa mazao ya miti ya jamii ya mizabibu na miaka 20 kwa mazao mengine. Aidha, sehemu hii inahusu haki za wagunduzi waliopewa haki miliki. Mgunduzi atakuwa na haki ya kuidhinisha uzalishaji wa mbegu husika, kuuza na kuruhusu kuuzwa kwa mbegu husika, kusafirisha mbegu au kuhifadhi mbegu husika. Vile vile sehemu hii inaweka zuio kuwa ni kinyume cha sheria kwa mtu mwingine kutumia mbegu yenye haki miliki kibiashara bila idhini ya mgunduzi. Sehemu ya 6, ya 7 na ya 8 inaruhusu utoaji wa leseni na uhaulishaji wa haki miliki, ambapo ibara ya 34 inaweka masharti kwa ajili ya uhaulishaji wa haki miliki. Aidha, ibara ya 35 inatoa fursa ya kurudisha haki miliki, ambapo ibara ya 36 inatoa mwongozo wa kubatilisha na ibara ya 37 inahusu kufuta haki miliki kwa mujibu wa itifaki hii. Sehemu ya 9 na sehemu ya 10 inahusu masuala ya jumuiya, masuala ya jumla, ambapo ibara ya 43 inahusu usuluhu wa mgogoro, yani dispute settlement, na inabainisha kuwa migogoro kati ya nchi wanachama wa SADC kuhusu utekelezaji wa itifaki hiyo iliyoshindwa kupata usuluhu kwa mazungumzo itawasilishwa kwa mawaziri wa kilimo na usalama wa chakula wa nchi wanachama wa SADC. Aidha, kama hakutakuwa na usuluhu katika ngazi ya mawaziri wa kilimo na usalama wa chakula, suala hili litawasilishwa Baraza la Usuluhishi wa Migogoro la SADC, yani SADC Tribunal. Ibara ya 44 inaruhusu haki ya nchi wanachama kujitoa kwenye itifaki hii. Kwa mujibu wa ibara hiyo, nchi mwanachama inaweza kujitoa baada ya kupita miezi 12 kutoka siku itakayotoa notisi ya kujitoa. Pia inabainisha kuwa nchi inayotoa notisi haitapata haki na faida zinazoambatana na itifaki hii katika kipindi cha kusubiri maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mapendekezo ya kuridhiwa kwa itifaki hii, azimio hili linaweka sharti, yani reservation, itakayoiwezesha Tanzania kutolazimika kutekeleza masharti ya itifaki ambayo yanaweza kuathiri maslahi ya taifa. Utaratibu huu unatambuliwa kimataifa kupitia sehemu ya pili ya itifaki ya Vienna Convention on the Law of Treaties uliosainiwa mwaka 1969, ambapo Tanzania ni mojawapo ya nchi iliyoridhia kutumia mkataba huu tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 1974. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia maelezo hayo, naomba sasa kuwasilisha azimio la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika kuhusu kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea kama ifuatavyo. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani the Southern Africa Development Community SADC, kwa mujibu wa mkataba ulioanzishwa jumuiya hii ambao ulisainiwa na wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika mnamo mwaka 1992. Kwa kuwa mkataba huu unazitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika kushirikiana kwenye masuala yenye maslahi kwa maendeleo na ustawi wa wananchi wa nchi hizo. Kwa kuwa ibara ya 22 ya mkataba wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika wa mwaka 1992 umebainisha umuhimu wa nchi wanachama kuandaa itifaki zitakazotumika kutoa miongozo ya ushirikiano kwenye masuala yenye maslahi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa nchi hizo. Na kwa kuwa mkataba huu unaelekeza kwamba kila itifaki itakayoandaliwa itaidhinishwa na mkutano mkuu wa nchi wanachama wa Jumuiya za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na itapaswa kusainiwa na kuridhiwa na nchi wanachama. Kwa kuwa katika kutoa mwongozo kuhusu kulinda haki miliki za wagunduzi wa aina mpya ya mbegu za mimea, Protection of New Varieties of Plants, nchi wanachama wa Jumuiya za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ziliandaa itifaki ya kulinda haki miliki ya wagunduzi wa aina mpya ya mbegu za mimea ya mwezi Mei mwaka 2017 ambao iliidhinishwa na mawaziri wa katiba na sheria wa nchi za SADC mwezi Julai mwaka 2017 na baadaye ilithibitishwa na Baraza la Mawaziri wa Kilimo wa SADC mwezi Agosti mwaka 2017. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Biashara Duniani, yani World Trade Organization, kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 1995, na kama mwanachama wa WTO inalazimika kutekeleza makubaliano mbalimbali yaliyoridhiwa na wanachama wa shirika hilo, na miongoni mwa makubaliano hayo ni kuhusu makubaliano ya utekelezaji wa masuala ya haki miliki, yani Trade Related Aspect of Intellectual Property Rights. Kwa kuwa itifaki ya kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, the Protocol for Protection of New Varieties of Plants, yani Plant Breeders Rights in the Southern Africa Development Community SADC, ilisainiwa mwezi Agosti mwaka 2018 jijini Windhoek, Namibia, katika mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Kwa kuwa madhumuni ya itifaki hiyo kama yalivyoainishwa katika ibara ya pili ni pamoja na a. Kuwezesha kuwa na mfumo thabiti wa kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. B. Kuhamasisha ugunduzi wa aina mpya za mbegu za mazao ya kilimo. C. Kutoa hakimiliki kwa wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Kwa kuwa Tanzania imesaini, kuridhia na kutekeleza mikataba mingine inayohusiana na hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, ambao ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, yani UPOV Convention, ambao mikataba hii ni muhimu ikatekelezwa kwa pamoja. Na kwa kuwa kuridhiwa kwa itifaki hii kutakuwa na matokeo chanya yafuatayo: A. Kuweka mfumo wa kulinda hakimiliki za wagunduzi wa mbegu unaokubalika na kutekelezwa katika nchi za SADC na hivyo kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na nchi nyingine. B. Hakimiliki itakayotolewa chini ya itifaki ya SADC itatambuliwa ndani ya nchi zote wanachama wa SADC na hivyo kuchochea uwekezaji katika nyanja ya utafiti na ugunduzi wa mbegu mpya za sekta binafsi. C. Kupanua wigo na kurahisisha biashara ya mbegu na hivyo kuhamasisha ushindani katika tasnia ya mbegu. D. Kuhamasisha na kutoa fursa za utafiti unaolenga kuongeza uzalishaji wa mbegu mpya na hatimaye kuwezesha wakulima kupata mbegu bora. E. Kuongeza upatikanaji wa mbegu bora, kupunguza gharama za usafirishaji na hivyo kupunguza bei ya mbegu kwa mkulima. Na F. Kuwezesha upatikanaji wa mbegu zenye ukinzani wa magonjwa, wadudu wa mimea na kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia manufaa yatokanayo na itifaki hii kwa Tanzania na kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika na pia umuhimu wa kulizia itifaki hii, bunge hili kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 linaazimia kulizia itifaki ya hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, yani the Protocol for Protection of New Varieties of Plants, yani Plant Breeders Rights in the Southern Africa Development Community, bila kulazimika kutekeleza masharti ya mkataba ambayo yanaweza kuathiri maslahi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naomba bunge lako tukufu lijadili na kulizia azimio linaloliwasilisha ili kuwezesha nchi yetu kunufaika na itifaki ya hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea katika ukanda wa SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya kilimo, mifugo.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.